Pepo ya Mwenyezi Mungu imetajwa kwa Korino, kwa Bible mpaka kwenye Quran.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.
Pepo ya Mwenyezi Mungu imetajwa kwa Korino, kwa Bible mpaka kwenye Quran, pamoja na zile vitabu nyingi za Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ni vipi siri za pepo? Hii pepo watu wanasema wale wenye wanafanya mazuri peke yake, wale watu wema ndio wataingia kwenye pepo.
Yake ndio poni.
Malaika wamesifu pepo zaidi, watume wamesifu pepo. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala pia amesifu pepo zake. Na siri ni nini?
Je,
Pepo imejengwa na nani? Na pepo imejengwa vipi? Na amri ya pepo na mwenye ana rule pepo ni nani? Pepo za Mwenyezi Mungu. Hii utafiti tumefanya Kenya, mahali inaitwa Nairobi City, Uhuru Garden.
thank you.
Tumefanya hii utafiti na watu wengi zaidi, wale mapastors, wale maimams na wale wa Korino, ili tujue siri za Mwenyezi Mungu kuhusu pepo zake, ili tutamani pia sisi siku moja tuingie peponi. Mimi ni Al Hassan Prado on Prado TV. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Thank you.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.
Pepo ni safi. Pepo za Mwenyezi Mungu ni nane. Ukubwa ya pepo moja ni kama ulimwengu mzima, milioni 20 ndio inatengeneza pepo moja. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni dhahabu.
Pepo za Mwenyezi Mungu ni nane. Mwenyezi Mungu amejenga pepo ya kisawasawa, mandugu zangu. Kati ya hizi pepo nane, Mwenyezi Mungu anapatikana kwenye pepo tatu peke yake. Kati ya hizi pepo tatu ni ile pepo ya sita na saba na nane. Pepo ya kwanza inaitwa Janatu Naim. Pepo ya pili inaitwa Janatu Firdaus. Pepo ya tatu inaitwa Janatu Al-Adn. Pepo ya nne inaitwa Janatu Al-Alqud. Pepo ya tano inaitwa Janatu Al-Mawa. Hizo ni pepo za kwanza, na kila pepo kuna masecurity za Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka kwa hizo pepo zake. Hizo ni pepo tano za kwanza. Mahali Mwenyezi Mungu anapatikana ni hizi pepo sita, saba na nane. Hizi pepo tatu peke yake. Pepo ya sita inaitwa Dar al-Salam. Pepo ya saba inaitwa Dar al-Muqama. Pepo ya nane inaitwa Dar al-Qarar. Hizo ndio pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mahali Mwenyezi Mungu anapatikana kabisa ni hii pepo ya nane, Dar al-Qarar.
Siri kuhusu pepo ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Pepo ya Mwenyezi Mungu imesifiwa kwa vitabu nyingi za Mwenyezi Mungu, kwa Korino ya Wahindi, kwa Quran, mpaka kwenye Bible na zile vitabu nyingi za Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala imetajwa jina ya pepo, na pepo imesifiwa sana na malaika na watume wote wenye Mwenyezi Mungu alituma ulimwengu. Hii pepo uzuri wake iko wapi? Utafiti tumefanya la kutosha.
Ukipata hapa basi ujue hiyo ndio ya ukweli. Please subscribe on our channel Prado TV by Al-Hassan Prado. Wengi hawajui pepo ya Mwenyezi Mungu ni ngapi. Wengi wanaongea na wajui ukubwa ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Basi leo utajua pepo ya Mwenyezi Mungu pana yake ni kubwa kiasi gani na raundi yake ni kubwa kiasi gani. Mtume Isa bin Mariam, mtoto wa Mariam, wengi wanamjua kama Jesus Christ ama Yesu mtoto wa Mariam, alitusifia sana mambo ya pepo ya Mwenyezi Mungu kwa wale wenye watafanya mambo mema hapa ulimwengu, siku ya judgment, siku ya mwisho ama siku ya kiyama, wataenda kuishi na Mwenyezi Mungu kwenye pepo yake. Hii pepo ya Allah yenye Allah ndiye anakuwa judgment. Kwani hii pepo ni nzuri kiasi gani? Mtume Musa alisifu sana pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimletea picha ya pepo, alisifu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia aliletewa pepo na Mwenyezi Mungu alimpeleka mpaka kwenye pepo lake la saba. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifu sana pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ule mwenye alikuwa anafuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Abubakar. Pia alitamani kwenda kuona pepo, alitry kwenda kufika kwenye pepo, lango la pepo, aliona mambo za maajabu. Malaika wa security wa Mwenyezi Mungu wakamrusha ulimwengu, lakini aliona kidogo, alisifu sawa sawa. Je, pepo ni nzuri kiasi gani? Kuna siku malaika Israel alienda kuona Mwenyezi Mungu kule pepo yake. Basi malaika aliyeona pepo akasifu zaidi. Wakati alirudi kwenye malaika wenzake alisifu pepo sana. Wengi wanajua kama huyu malaika Israel ndio anachukua nyoyo za watu ama huyu ndio malaika wa kifo. Kwa hivyo kifo basi sio haramu, kifo ni ya Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake. Wakati Mwenyezi Mungu aliumba binadamu, alimpa binadamu mtihani kubwa, lakini mwisho wake alisema kila kitu zenye Mwenyezi Mungu ameumba, amempa uhai, akaonja uhai, basi lazima pia ataonja mauti. Kwa hivyo binadamu anakufa kwa zile vitu zenye Mwenyezi Mungu alisha judge akasign, basi kifo ni nzuri. Kwa maana ule mwenye amekufa akapita kwa lango la kifo ndio ataona pepo. Basi pepo ni nini? Malaika Mikael ama Michael alienda kuona pepo za Mwenyezi Mungu. Kumbuka, mbio ya malaika imeshinda ile mbio ya nyota kutoka angani mpaka kwenye ardhi na second chache zaidi. Basi mbio ya malaika imeshinda hiyo. Mikael alitoka kwa Mwenyezi Mungu akaomba Mwenyezi Mungu, basi leo natamani kuona pepo lako na ukubwa wake. Mwenyezi Mungu alimpeleka kwa pepo moja peke yake. Basi Michael alitry kukimbia, aliomba Mwenyezi Mungu, basi ya Allah ya Rabbi, natamani kuona mwisho ya pepo yako moja peke yake. Pepo ni kubwa ndugu yangu. Malaika Michael alienda kukimbia kuona zile pepo na zile mjengo zake zote vile Mwenyezi Mungu amejenga. Alitry kukimbia na ile mbio yake. Alikimbia kutoka saa 10 usiku mpaka saa 12 jioni, lakini hakufika kwenye mwisho ya pepo na zile mbio zake zote za kimalaika za maajabu. Hakufika mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu akachoka, akaomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekimbia mpaka katikati ya pepo na sijui mwisho yake ni wapi, basi naomba unipe nguvu nirudi mahali nilitoka. Mwisho ya pepo yako imenishinda kufika. Basi pepo ni kubwa kiasi gani? Madisciples za Yesu walifanya utafiti ya pepo. Basi kwa ulimwengu mmoja ambaye tumeishi ya leo hii, ukiweka milioni 10 ndio itafika nusu ya pepo moja ya Mwenyezi Mungu. Milioni 10 ndio itafika nusu Ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Ukiweka hii ardhi 1 2 3 mpaka milioni 10 ndio ifika kwa nusu ya pepo yake, basi milioni 20 ndio inafika pepo moja ya Mwenyezi Mungu. Ukiweka hii ulimwengu wetu 1 2 3 mpaka milioni 20 ndio itafika pepo moja ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Basi pepo ni kubwa za kiajabu ndugu yangu. Pepo, nani amejenga pepo? Pepo imejengwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi kumbuka, ile kitu ambaye Mwenyezi Mungu ametengeneza ni kitu nzuri zaidi, na pepo imejengwa zaidi na nyota na vitu nyingi zaidi, na zile vitu wafanyikazi wa Mwenyezi Mungu wale wadogo zaidi ni malaika. Hawa ndio watu wa mkono. Kumbuka Mwenyezi Mungu ndiye anajenga pepo na malaika ni mtu wa mkono tu. Na kumbuka umuhimu wa malaika. Basi pepo imejengwa za kimaajabu ndugu yangu. Jua pepo inang'ara na vioo za kinyota, pepo zinang'ara na vioo za kidiamond, pepo zinang'ara na vioo za kifedha. Jua pepo imejengwa. Fanya mazuri ndugu yangu, ili ujue pepo utaishi pia wewe. Siku ya judgment, siku ya kiyama, wengi hawaelewi wala hawajui, wanafanya dhambi wakisema hakuna siku ya mwisho. Basi kuna siku yenye watu wenye wamekufa wote wataenda kwa judgment, na ule mwenye atashinda ndio ataenda kuishi kwa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwani wale wenye wamekufa wanaenda wapi? Wale wenye wanakufa wote wanaishi pale kaburini. Kama ni adhabu unapata pale adhabu moja kwa moja zile matendo ambayo ulifanya ulimwengu. Na siku ya kiyama ikifika, basi adhabu itarudi chini na Mwenyezi Mungu atafufua kila mtu. Utajajiwa, ukishinda hiyo siku ndio utaenda kuishi kwa pepo ya Allah, na wale wenye watashindwa wataenda kwa motoni. Basi tutatengeneza ile siku ya moto. Moto ni nini? Moto ya Mwenyezi Mungu ni nini? Na pia tutatengeneza ile pia ingine ya siku ya kiyama itakuwa changamoto gani? Thank you. Na siku ya kuishi pepo, watu wakishaanza kuishi na Mwenyezi Mungu watasikia raha gani? Tutafanya hapa. Please enjoy and subscribe, utapata informations nyingi zaidi kwa Prado TV. Thank you. May Allah bless you. Bye. Al Hassan Prado.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.